Message title yetu siku ya leo, Mungu hufanya kazi katika roho. Mungu hufanya kazi katika roho. Kakijana, weka hapo na kiti. Kaa hapo na kiti. Tukitaka mic utakuwa unatupatia. Oh, kumbe hata umeingia kwa keyboard. Wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hufanya kazi katika roho. Hiyo ndio message title yetu. Mungu hufanya kazi katika roho. Mungu hufanya kazi katika roho. Katika roho. Kitabu ni kile cha Samueli wa kwanza, kifungu cha 16 mstari wa 13. Leo tunatembea na Samueli, tunatembea na Samueli. Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza, Samueli wa kwanza kifungu ni kile cha 16. Samueli wa kwanza kifungu cha 16. Tuanzie mstari wa 13. First Samuel chapter 16 verse 13. First Samuel chapter 16. Samueli wa kwanza kifungu cha 16. Tuanzie mstari wa 13. Samueli wa kwanza kifungu cha 16. Tuanzie mstari wa 13. Na message title yetu ikisema Mungu hufanya kazi katika roho. Mungu hufanya kazi katika roho. Samueli wa kwanza kifungu cha 16. Wacha tuone mstari wa 13 unasemaje? Biblia inasema hivi. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta. Akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana, nataka ushike hapo kwa nguvu. Na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu kuanzia siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunasema Mungu hufanya kazi katika roho. Na kwa nyumba ya Yese Mungu alifanya kazi katika roho. Samueli alipotumwa kwa nyumba ya Jese, kufika mahali pale, yeye kwa macho yake kuangalia, kuna wale aliona wanafaa kupakwa mafuta ama wanapaswa kupakwa mafuta. Lakini kwa kuwa Mungu ni roho, Mungu alishuka kwa Samueli katika roho, amjulishe ni nani katika roho. Wote akawapaka mafuta, lakini Mungu akawa anawakataa. Wakati ukafika walipoisha, akamuuliza Jese, kwani una mtoto mwingine? Akasema niko na yule mdogo tu, Daudi analisha kondoo kule. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndipo Daudi aliweza kuendewa. Kwa hivyo ile kazi unafanya usione ni kama Mungu hakujui. Siku yako ikifika utamuona Bwana. Samueli akaletwa kwa ile nyumba ya Jese. Na kutoka mahali pale, wakati Daudi alipoletwa katika ile nyumba ya Jese, Samueli akatumika kumpaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema na roho ya Mungu ikamjilia Daudi kwa nguvu. Roho ya Mungu ikamjilia Daudi ama ikamshukia Daudi kwa nguvu. Mungu ni roho. Na ndio maana tunasema anafanya kazi katika roho. Mungu hakushuka kwa nyumba ya Jese akiwa tu amesimama kama sisi, atembee aonekane nimefika kwa Jese. Mungu alishuka kwa ile boma katika roho. Na katika roho Bwana Daudi akapakwa mafuta. Na hapo ndipo neno la Bwana linasema na nguvu ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafanya jambo lolote, ukifanya katika roho lazima muone Bwana. Maana hakika Mungu hakuna siku utamuona akitembea na miguu. Mungu hushuka na ufanya katika roho. Na lazima ukuwe na imani uamini. Daudi hakujua ni kitu gani kinaendelea, Lakini alipopakwa mafuta, vile huwa unapakwa mafuta hata wewe, vile unachukua kitambaa, vile unajitolea kuingia ibada ya lunch hour, vile unajitolea kuingia ibada ya Sunday, vile unajitolea kumwomba Bwana, lazima utumie roho wa Bwana. Na hakika kupita kwa nguvu ya Bwana lazima muone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema nataka kumuona Mungu. Mungu anaonekana kupita kwa Roho wake Mtakatifu, maana hakika yeye ni Roho. Hata kwa Daudi aliingia katika Roho, na ndio Daudi ashinde Goliathi, alitumia Roho wa Mungu. Huwezi tembea hivi ushike Mungu useme ndio huyu, natembea na huyu Mungu, namshika kama hii kitabu, natembea na huyu Mungu kama hii kitabu. Kwa Daudi aliingia kwa nguvu katika Roho, na hakika Mungu akiingia kwako katika Roho, lazima maisha yako ibadilike, lazima huduma yako ibadilike, lazima boma yako ibadilike. Watu watasema huyu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapomtafuta Bwana na unapojitolea, Mungu akishuka kwako katika Roho, kama kwenu kumejengwa zile nyumba za nyasi, roho ya fedha itaingia kwa maisha yako. Utajenga nyumba ya kifahari kama ingine tulikuwa tunaenda kufungua mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ameingia ndani yako kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kama hakika una kazi, huyo Roho anatembea tu, anakuja tu, anakupatia kazi. Wakati Roho Mungu ameanza kutembea na atatembea kwako, wakati umeinua imani juu, wakati umetoa mwili wako kama dhabihu, hakika Roho Bwana akishuka atakuja kwako, atakuletea hata baraka. Utapata mtu akisema hakika nilikuwa mgonjwa, tulipoanza kuimba Yesu akaniponya. Tembea, ukitembea na nguvu ya Bwana na Roho Mungu aingie ndani yako, lazima uone utofauti katika jina la Yesu Kristo. Wakati Roho ya Mungu ilipoingia kwa Daudi kwa nguvu, Daudi alika, maana alikuwa na uwezo wa kuwa Goliathi, alikuwa na uwezo wa kushinda Wafilisti, alikuwa na uwezo kule kwa nyumba ya Sauli. Roho chafu ikitoka mbinguni ikiingia kwa Sauli, kwa kuwa Daudi ako na nguvu ya Bwana, na nguvu ya Bwana ikitembea hakika inafanya kazi. Daudi alikuwa anaitwa ndio acheze ile nzeze, akicheza hiyo ngoma maroho iondoke kwa Sauli, maana Mungu alikuwa amemwacha Sauli. Ukiachwa na Mungu, roho chafu inaingia, na ndipo nasikia mtu akisema hakika niko na maadui sana, hakika nakataliwa, hakika nadharauliwa. Wakati Roho Mungu ameingia ndani yako, hata marafiki wakiondoka, Yesu analeta wengine. Hata watu wakienda, Jehova analeta wengine. Hata kazi ikiisha, Yesu analeta ingine. Hata fedha zikiisha, Roho Mungu anatumika kuleta zingine. Kwa nyumba ya Yesu hakuna mtu anaonekana, lakini wakati Roho Mungu alishuka akaingia kwa Daudi, nyumba ya Yesu hata wa sasa inasoma kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mungu alishuka kwa Anna akiwa ni tasa, alipata Samueli. Roho Mungu akishuka kwa watoto wako, hawatakuwa watoto wa kawaida. Roho Mungu akishuka kwa kazi ya mikono yako, haitakuwa ni kazi ya kawaida. Roho Mungu akishuka kwa boma ya kwenu, boma yenu itaheshimika, kuna mambo itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu ni roho na hufanya kazi yake katika roho. Kuna watu wanasema nataka fedha ya watu. Wachana na kufuatana na watu, sababu unaona fulani ako na fedha. Wewe fuatana na Roho wa Mungu. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, nakwambia lazima utashine katika jina la Yesu Kristo. Wakati Roho Mungu alishuka kwa Daudi akakaa mahali pale na akatoka kwa Sauli, hiyo nguvu ya Bwana ilisukuma Daudi, ikasukuma Daudi, ikasukuma Daudi katikati ya majaribu, katikati ya kuandaliwa. Daudi akasonga. Wakati ukafika Akawa mfalme. Wakati unaona majaribu, hiyo tu ni kuandaliwa. Nguvu ya Bwana inaendelea kusukuma wewe. Kuna mtu anaandaliwa, maana Roho Bwana anamsukuma tu, anakusukuma tu mpaka wakati utafika kwa baraka zako, mpaka ile siku utafika. Wakati Ann nguvu ya Bwana ilipoingia ndani yake, majina ilibadilika, akaitwa mlevi. Mama uko aje? Wewe ni kama mlevi. Huyo mtu alikuwa na imani ya juu akimtafuta Bwana. Wakati nguvu ya Bwana inaingia ndani yako, kuna watu wataongea, kuna watu wataulizana maswali. Kwani huyu amekuwa mzee wa kanisa, kila wakati ni kwa kanisa. Huyu amekuwa mama wa kanisa, kila wakati ni kwa kanisa. Waambie naendelea na kuandaliwa na kusukuma kwa baraka zako. Ni kuandaliwa tu, naendelea na kuandaliwa na kusukuma kwa baraka zako. Hani akasukuma mpaka akaingia Shilo. Alipoingia Shilo, kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu akapokea Samueli. Pokea Samueli kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Wakati Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi ndani yako, maana nguvu ya Bwana ikiingia ndani yako, ni Roho Mtakatifu anafanya kazi. Kuna mambo badilika. Unasikia mtu akisema nilikuwa nimekonda, saa hii nguo hazinitoshei. Hiyo hakika ni neema ya Bwana, maana hakika wakati Roho Mungu ameingia ndani yako na ameingia kwa maisha yako, lazima kuna mambo itabadilika, mavazi itabadilika. Kama ulikuwa unavaa nguo za mtumba, lazima neema ikuje, hizo tu uweke kando, upate neema ya kupima nguo. Wakati Roho Mungu ameingia kwa maisha yako, lazima boma yenu ianze kushine. Wakati Roho Mungu ataingia kwa maisha yako, lazima maisha yako ibadilike. Hata kama ni huduma unafanya, lazima huduma ubadilike katika jina la Yesu Kristo. Wakati Roho Mungu aliingia kwa nyumba ya Jesse, pale Daudi alianza kuandaliwa. Mungu hakufika mwenyewe. Hakuna siku utamwona Mungu akifika mwenyewe. Mungu atatumia mtu mwingine. Vile Mungu alitumia Samueli ni kwa ajili ya Daudi, Mungu atatumia mtu mwingine. Vile unasikia watu wakisema kupita kwa kitambaa tumemuona Jehova. Jehova kutoka mbinguni akashuka akaleta kitambaa. Alitumia makuhani wake, alitumia watumishi wake, ndio watu waweze kumuona Bwana. Hivyo Roho Bwana akishuka kwa maisha yako, lazima mambo ibadilike. Lazima mambo ibadilike. Staili ya kuongea ibadilike, maombi ibadilike. Utapata ulikuwa naomba maombi tu ile ya kujisikiza, maombi tu ya kuangalia watu, lakini nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako vizuri na ingie ndani yako, utaomba maombi, utaitwa mlevi. Utaomba maombi, utajipata unapika magoti. Utaomba maombi, utajipata unalala chini. Utaomba maombi, utajipata unalia. Utaomba maombi, utazama na lugha. Utaomba maombi, utaomba mpaka na lugha katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Roho Mungu kuanza kufanya kazi ndani yako. Pokea neema Roho Mungu aanze kufanya kazi juu ya maisha yako. Roho Mungu akianza kufanya kazi juu ya maisha yako, kila kitu itabadilika. Kila kitu inabadilika. Maana Mungu ni roho, na lazima utembee katika roho. Ukifanya vitu katika roho, lazima vitu zibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi ya Mungu wakati unaifanya rohoni, ya kwamba Mungu anasema tulihubiriwa, hii inafaa ikuwe hivi, na uifanye rohoni, watu wanakosa kuona Bwana, maana kila kitu anafanya kawaida, kila kitu anafanya katika ulimwengu wa asili. Hata unapoenda kutoa sadaka yako, unaenda katika roho wa Bwana, ukiongea na mawazo yako, ukiambia Yesu wa mbinguni, ninaposonga kwa yale madhabahu na kutoa fungu yangu na kutoa sadaka yangu na kununua generator hii na kununua speaker hii, Bwana nisibakie kuwa kawaida, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kutamani nguvu ya Bwana Ikae katika wokovu wako, ikae katika maisha yako, ikae katika anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanafanya mambo katika ulimwengu asili, wanashindia kila wakati kukasirika. Nimesema na fulani, fulani ananichukia, vikao zinawekwa. Lakini nakwambia, wakati Roho Mungu ataingia ndani yako, utaona kusegenywa, utaona kuwekewa fitina. Wewe hiyo ukisikia, hata utauliza, utainua mikono kwa Bwana, utasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natawanya vikao za masengenyo kinyume na maisha yangu, majina yangu natabiria moto, anga yangu natabiria moto, maisha yangu natabiria moto, natawanya vikao katika jina la Yesu Kristo. Ukiendelea kuomba ukiwa rohoni, maana Roho wa Mungu ako ndani yako, zile vikao natafutanga zinakosa kabisa. Lakini wakati unaona kitu, unaanza kujiulizia, unaanza kuuliza maswali, unaanza kulia, unaanza kuchukia watu. Pale unapata Roho Mungu hayuko ndani yako, na pale wale watu wanajua ya kwamba huyu mtu ni kama amejua, na kunaanza vita. Lakini Roho Mungu akiwa ndani yako katika wokovu, kazi yako ni kushika mateka. Pokea neema kushika anga mateka. Pokea neema kushika anga mateka. Unasema natawanya, naharibu, nakatakata, navunja vunja, natuma Roho ya Mungu kule, maana Roho ya Mungu ni mtu mwingine. Nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako, hakika ni Roho Mtakatifu ako ndani yako. Unamtuma, unamwambia enda mahali fulani, kuna vikao huwa zinawekwa kinyume na maisha yangu. Roho ya Mungu tawanya, Roho ya Mungu vuruga, Roho ya Mungu tawanya katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Mungu alipoingia ndani ya Daudi, alikuwa ni jemedari wa vita. Hakuna vita ilimshinda. Alikuwa ni mchezaji, alikuwa ni mtu mwombezi. Ukisoma neno la Bwana, hakuna mtu alikuwa anaomba kama Daudi. Roho Mungu akiingia ndani yako, watu wakishindwa na kuimba, wewe mtu wa praise and worship, wewe utakuwa kwa hiyo group inashindwa. Wewe utakuwa kwa ile group inafundishwa na inakamata kwa anga katika jina la Yesu Kristo. Pokea Roho Bwana, tamani nguvu ya Bwana ikujilie na itembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mungu akiingia ndani yako, hata kule kwa chama, wewe utauliza yule mama anakwenda vita maswali, mwache. Kule nyumbani, wale wanaokuronga, wale wanaokwenda kinyume, usiongee na wao kwa mdomo wa hasiri. Wakiongea kwa mdomo wa hasiri, wakisema umezaliwa juzi, wakisema mtaonana, wakisema watakuzika, wewe nguvu ya Bwana juu iko ndani yako. Wewe unaingia kwa madhabahu ya Bwana kama hani, na unashika mateka roho za uganga, roho za uchawi, roho za fitina, roho za mizimu, maneno yaliyonenwa kwa anga yote nayashika mateka, nayateketeza kwa moto wa Yesu katika jina la Yesu. Na unatuma Roho Bwana, pokea neema kutuma Roho Bwana akafanya kazi. Tuma nguvu ya Bwana iliyo ndani yako ikafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Wakati nguvu ya Mungu ilipoingia kwa Daudi, akasimama akamwambia Goliathi, unanijilia na mawe, sijui na mikuki na upinde, lakini mimi nakukujia kwa jina la Bwana Yesu. Huyo ni mtu alikuwa na nguvu ya Bwana, maana Goliathi alishinda wengi. Kuna watu kule kwenu wameshinda watu. Kuna wachawi wameronga mpaka watu wanawaogopa. Kuna watu wamekuwa kule ndio sumbua. Kuna Goliathi kule nyumbani, kuna Goliathi katika maisha yako, lakini nakwambia nguvu ya Bwana ikiingia ndani yako, wewe utaangusha huyo Goliathi katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana ikiingia ndani yako, huyo Goliathi utamwangusha chini katika jina la Yesu Kristo. Eti kuna mtu kwa kijiji anajulikana yeye ndiye mchawi, na wewe uko pale na unasema umeokoka na amekushinda. Mbona amekushinda? Amekushinda kwa nini? Kwa sababu hujajitambua wewe ni nani. Wewe ukijua ni mteule wa Bwana, Na ujue nguvu ya Mungu ikiingia ndani yangu naweza kushinda yote. Wakati nguvu ya Mungu iliingia kwa Daudi, alichaguliwa, lakini kwanza aliandaliwa ndio aweze kuchaguliwa, na alishinda Sauli. Sauli anakatalia kwa kiti ya ufalme, lakini Daudi kwa kuwa kuna nguvu ya Bwana aliweza kuondolewa mahali pale. Daudi akakalia kiti, Daudi akashinda vita, Daudi akashinda maelfu na maelfu, Daudi akashinda Goliathi. Pokea neema kushinda, pokea neema kushinda. Kile kimeshinda watu kule kwenu, wewe ndio unangojewa ushinde. Kile kinashinda watu kule kwa plot, wewe ndio unangojewa ushinde. Kile kimeshinda watu, wewe ndio unangojewa ushinde katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo naona mtu anaingia kwa hekalu, anasema leo sijabarikiwa, leo kulikuwa kuna boesha kwako peke yako. Maana wakati nguvu ya Bwana itakuwa inatembea ndani yako, utaingia lanja wa kawaida. Kazi ya Mungu utafanya kawaida. Unapata kuna mtu zile kadi anaweka tu kwa nyumba, huyo ni mtu ameshindwa na vita already. Hata afadhali kurudisha useme sijapata chochote, lakini wakati utajua kupigana vita, pokea neema kujua kupigana vita. Jua kupigana vita katika jina la Yesu Kristo. Ukijua kupigana vita, hakuna chochote kitakushinda. Daudi anavalishwa mavazi ya vita, akasema mimi tangia utotoni wangu sijazoea hizi manguo, ni nzito sana. Maana nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Alikuwa anajua hakuna chochote kinaweza nishinda. Akaambia Sauli, kule kwa msitu niliua ndubu, nikaua simba. Sasa huyu Mfilisti ni nani? Hata wewe ulishinda mambo zingine kupita kwa maombi. Kile unaona mbele yako ni nini? Pokea neema kushinda kwa jina la Yesu. Kuna wakati ulishinda jambo fulani kupita kwa maombi, kupita kwa kufunga, kupita kwa imani. Ukuta unaona mbele zako si kitu. Kupita kwa nguvu za Bwana kwa ndani yako, utaangusha kuta kwa jina la Yesu Kristo. Hata wakati unaona mtu akiimba kawaida, nyimbo zake asiendangi mbali. Anaimba tu, anaangalia, anaimba tu, anakumbuka fulani akanikwaza, fulani akanikosea. Wachana watu, tumanga roho wa Mungu afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na dunia itakuua, na pressure na answers. Wachana na maadui waone Mungu wako. Kazi yako juu roho Mungu ako ndani yako. Nikwambia Bwana fanya msako. Jehova fanya msako. Fanya msako. Na ukishika hiyo ya leo, watu watafika mahali wanasema huyu ndugu ni mchawi, huyu ndugu ni wa Freemason, huyu ni devil agent. Kuna mishale wametuma ikarudi kwao. Pokea neema kutembea na nguvu ya Bwana. Tembea na nguvu ya Bwana hata kwa kazi yako. Kazi yako, nguvu ya Bwana ikishuka mahali pale, utashinda wale watu wanakuja kuronga katika jina la Yesu Kristo. Watu wakitaki kuona, wakikuona wanaishi vizuri na mume wako, wanasikia wivu. Usiwaulize, watazama uone. Tazama uone. Nakaa katika roho wa Bwana. Eti mtu anakuja kwa kazi yako analeta mitego, maana ako na wivu akiona uko na wateja. Mtu akiona ukifanya biashara fulani hataki ukifanikiwa, anataka kumaliza. Mtu akiona Mungu amekuinua kidogo, ajui ni gharama umelipa. Kuna watu wamelipa gharama sana ndio wafike mahali wamefika. Hata kwa haya madhabahu kuna watu wamelipa gharama sana, na mtu mwingine mchawi akiona wanainuka anaanza kuongea. Pokea neema kushinda vita katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema kushinda vita. Ambia Roho Mungu, shuka ndani yangu vile alishuka kwa Daudi, shuka ndani yangu niweze kumalizana na Sauli katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Ambia nguvu ya Bwana kaa ndani yangu, nguvu ya Bwana kaa ndani yangu, tembea nami kila wakati na utashinda vita katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni Daudi wa leo, wewe ni Daudi wa leo, wewe ni Daudi wa leo. Utamshinda Goliathi, utamshinda Goliathi katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana kuanzia sasa, wacha nguvu yako ishuke ndani yangu.
Achilia nguvu ya Bwana ishuke kwa mawazo yako, uwaze kile ambacho kinastahili. Ambia Roho wa Bwana, oh, tembea ndani yangu. Ambia Mungu wa milele, wacha nguvu yako Yesu ikashuke ndani yangu, maana nguvu yako ikishuka ndani yangu nitashinda maadui. Kuna mtu atashinda maadui, kuna mtu atashinda maadui. Mwezi wa 11 ukienda kuisha, kuna mtu atashinda maadui katika jina la Yesu Kristo. Uwashinde wote katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikiingia ndani yako, kuna maswali utauliza, hata utakasirika. Ukisikia umetendewa kitu utakasirika. Vikao za masengenyo utaweka X, maana wewe kazi yako uko na Roho wa Mungu na unatumanga Roho wa Mungu. Wewe ni mteule wa Bwana na wewe umeokoka na uko na nguvu ya Bwana. Ukiona usiku kuna vita, kazi yako usiku ni kutuma moto na kutuma Roho wa Bwana apigane wakati unapolala katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni huduma unafanya na unasikia una neema, ambia nguvu ya Bwana ingia ndani yangu, maana nguvu ya Bwana ikiingia ndani yako itakuwezesha zaidi. Hata maombi ukiomba bila nguvu ya Bwana, unasema watu wameomba sana. Hai, watu hao wameomba sana, watu hao wameabudu sana. Lakini wakati nguvu ya Bwana inakujilia ndani yako vizuri, unajipata tu wewe una control ya maombi. Wewe tu unaomba mpaka unazama. Wewe unaomba mpaka Roho wa Mungu anaanza kufichulia wewe siri za kimbingu, ya kwamba kuko hivi na kuko vile. Unasikia Roho Mungu, maana ni mtu mwingine ameshuka hapo karibu, ameanza kuongoza wewe. Ombea hii, ombea hii, ombea ile, ombea hii, ombea hii. Unajipata umesahau na lugha yako. Roho Mungu amekuletea lugha ingine ya kimbingu. Wakati Roho Mungu anakuwa ndani yako, hata ukaufu utaona, madeni utaona, shida utaona, watu wakikosa unga huwezi kosa, maana kazi yako ni kutabiria, kazi yako ni kuamini, kazi yako ni kuambia nguvu ya Bwana nitangulie. Bwana Yesu asifiwe. Hata ibada ya kawaida huwezi abudu, huwezi abudu ibada ya kawaida. Na mtu kama huyo ambaye nguvu ya Bwana iko ndani yake, ni mtu dangerous. Ni mtu dangerous, si mtu wa kawaida. Ni mtu ukipigana naye kidogo tu mambo yako inaharibika. Ni mtu ukimsema kidogo tu, maana yeye ana time na wewe. Vita ameachia Bwana, vita ameachia Mungu. Kazi yake ni kupigana. Maana ukiachia vita Bwana, wewe saidi nyingine unaendelea na kuomba, unaendelea na kupigana, na Yesu anakupigania katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Mambo yale unaona yamekataa, ambia Roho wa Mungu fanya kazi. Nguvu ya Bwana fanya kazi. Marafiki karumbandika hawa, ambia Mungu ondoa. Roho wa Mungu mwambie alete wengine katika jina la Yesu Kristo. Umefinyika kimaombi, shetani hataki uombe. Ambia nguvu ya Bwana nijilie kwa nguvu, na hakika utajipata another level, na Yesu atatenda kwa yote. Hata kufanya kazi ya Mungu unashindwa. Kuingia kwa ibada kama za mchana, kuna mtu unapata kila wakati ananga sadaka. Ambia Mungu hiyo nimekataa kwa jina la Yesu Kristo.